Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. Samoei Ruto, the Deputy President of the Republic of Kenya, Riggy G, all our bishops, clergy, the Governor of Kitui, members of Parliament, MCAs, speakers who are here, nominated ministers. Your Excellency, we are here today to pray with you and to thank God for you. Whatever God has written, no man can change. You heard me from the beginning. Say now, you are the President of the Republic of Kenya, and we have to work with you if we love our people. I am here first with my colleague governor to tell you we spoke to His Excellency, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, and he told us, we come and pray with you. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametutuma, amesema yeye wewe ni ndugu yake na ana shida na wewe, na akaambia watu wote wa Machakos ukija wa Ukambani ukija hapa sisi wote tukukaribishe. And we are here is your brother. You have worked with him. You too, you're at another level which we are not. Huko tu mtaongea yenu huko, si ndio? Hawa wako kwa level ingine, lakini sisi tunashukuru sana umekuja hapa, tutafanya kazi na wewe. I keep on telling people we are not from Mars, we are all from the world. Na sisi wote tumetoka Kenya. Na yule kiongozi amekuja, lazima tufanye kazi na yeye. We are going to work with you. I know you, I served with you in the 10th Parliament. We were together in the 10th Parliament. He is a man with a good heart. And I remember walking, tukitembea na wewe, we flew one time with an helicopter going around Ukambani, looking at where we had issues, maneno ya chakula, when you are the minister for agriculture. Na ulitusaidia. Najua utatusaidia sisi kama Wakamba. Kuna shida mingi, Your Excellency. Njaa ni shida Ukambani, usidanganywe na mtu. Yesterday I just got into my car quietly and I drove around Masinga. It is so sad. Children are fainting in school because there is no food. We cannot be eating and our children are suffering. And I want to thank you, Your Excellency, and also your deputy. We had a meeting with your deputy. Some of Ukambani, especially Machakos, was not in the ASAL areas, and you agreed to put us in the ASAL areas. Thank you so much. We are receiving our food on Monday, and we shall ensure with your county commissioner and everyone, the food reaches where it is supposed to reach. Asante sana. Tunashukuru. Kingine, Your Excellency, vile umeambiwa ni security. We don't want our people to fight. Wasomali na sisi ni mandugu, na hakuna haja ya watu kupigana kwa sababu ya malisho. Ngamia za watu zinakatakatwa na hao Wakamba mashamba yao yanalishwa na wenye hizi ngamia. Tafadhali tuangalie tu vile tutaweza kuleta amani, tukae na amani katika nini Kenya. We need peace. And we thank God it was very peaceful after the election. There has never been peace in this country like that. Kulinyamaza tu na maisha ikaendelea. Tunashukuru Mungu. Nikimalizia, maji ni shida Ukambani. We keep on talking about water, but some of us, Your Excellency, tumejaribu. If I tell you I've done already 16 mini dams in Machakos County, you'll not believe. Imagine sasa ukija utupatie nguvu, utuongezee. We want to be at 65%. 65% by the time term yako ya miaka 5 iishe, na ukitufanyia kazi vizuri, tutasimama na wewe.
Tumesema wakati huu Machakos, Kitui, hata Makueni, hapa ni kazi tu. As we want to work, we want to make sure that we deliver for our people. We will work with you, we will walk the journey. All I can ask you, ndugu yako, jua vile mtaongea na yeye. Nengi kana mwendana asiata. Kwa mwenda ni bindie na mutabetie kiu. Maisi anewe. Maina thukuma imwe. Maithi mekale nthi meli meke ata. Tumanyondo dunia kwika ata. Tumanyondo dunia kusonga. Ti sawa. Kwa unye ndina mbingi sia kwasia, our bishops, thank you very much. Me, I can tell you, prayers work. I am the governor of Machakos because of God. Sio wewe peke yako, Your Excellency, ulienda through problems. Hata sisi tulipitia mazito. Kama sio Yesu, singekuwa governor wa Machakos. Lakini Mungu ni mwema. Tukae ndani ya Kristo, na tukikaa ndani ya Kristo, tukipendana, maisha katika hii dunia itakuwa sawa, na tupendane sisi kama Wakenya. There is no, and I keep on saying, ukienda Uganda utaitwa Mkenya. Ukienda Tanzania bado utaitwa Mkenya. Ukienda Madagascar bado utaitwa Mkenya. Let us make a little heaven on earth here in our country, Kenya. Thank you so much. God bless you.